Kesi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Bernard Morison.
Yes, imekuwaje?
That is talk of the town, na nafikiri watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwamba nini kitajiri kule CAS kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo ya kimataifa
Yeah.
Yeah.
CAS, ambayo makao makuu yako nchini Uswisi. Umeelewa bana? Kwa hiyo kesi bwana imeunguruma hii leo kuanzia mishale ya saa 4 asubuhi mpaka saa 10
Jioni ya leo.
ya jioni ya leo mzigo, yes, jioni ya leo mzigo ukawa umekamilika.
Jioni ya leo.
Ya, na
Kashinda.
kwa mujibu wa taarifa, no. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kila mtu alipata nafasi ya kupeleka mashahidi, na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans waliwakilishwa na wanasheria wawili, ndugu yangu Alex Mgongolwa na mwanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Patrick Simon. Lakini pia alikuwepo mshauri wa masuala ya transformation ya Yanga au mabadiliko Bwana Senzo Mazingisa. Lakini pia alikuwepo makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga ambaye anaiwakilisha GSM Engineer Hersi. Lakini pia alikuwepo katibu mkuu wa Yanga Mfikirwa. Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu ambao waliwakilisha kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Morrison, yes, ilikuwa ni video conference.
Kilikuwa ni kikao cha Zoom, sio?
Umeelewa? Kwa hiyo majibu yamepatikana na wanasema hukumu wameshasikiliza kila kitu, lakini sasa majibu ya kesi yataanza kusubiriwa kuanzia leo mpaka mwisho tarehe 24. Kwa hiyo hapa katikati majibu ya kesi yatatoka,
Yatatoka.
Hukumu ya kesi.
hukumu ya kesi itatoka. Umeelewa? Sasa kwa yule ambaye pengine amesahau kwamba Yanga na Bernard Morison kulikuwa na kesi gani ambayo inaendelea. Umeelewa? Yanga walikuwa wanamshitaki Bernard Morison. Yaani kulikuwa na hiyo kesi. Bernard Morison akisema yeye hatambui mkataba wa miaka miwili ambao alikuwa nao na Yanga.
Alikuwa nao na Yanga.
Umeelewa? Yanga wanasema huyu mwanaume kabla hajaenda kusajili Simba alikuwa na sisi na mkataba wa miaka miwili. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kesi kati ya Bernard Morison na Yanga. Na kwa taarifa ambazo mimi nimezipata ambazo sasa sio official, hizi taarifa za chini chini, ni kwamba ambazo bado sio official, kwa sababu official wamesema ni kuanzia leo mpaka tarehe 24. Umeelewa? Wanasema kesi ya kwanza ya ama mkataba wa miaka miwili wa Yanga na Morison ulikuwa halali ama sio halali. Umeelewa? Kwa taarifa ambazo niko nazo chini chini, wanasema kwamba Yanga kwenye eneo hilo inawezekana wana asilimia kubwa sana ya
Na sasa mimi nachotaka itakuwaje, let's say itakuwaje akikutika, yani Yanga wakiwa ni washindi wa hii kesi.
kuibuka kidedea. Kama Yanga
Watamchukua kuendelea naye kama mchezaji wao au
no. Kama Yanga wakiibuka ni washindi kwenye hii kesi, maana yake ni kwamba sasa wao CAS hawataamua, lakini wataturejesha kwenye shirikisho la soka Tanzania, kwa maana kwenye taratibu zetu kwamba ikishatokea ESTFF, kwamba ikishatokea timu imemtumia mchezaji ambaye sio halali, taratibu zetu zinasemaje?
TFF hao sasa. Oh, okay.
Umeelewa?
Okay.
Sasa kwa taratibu tu pale za TFF nafikiri ukienda kuulizia lazima kutakuwa na timu ambayo itapoteza alama. Umeelewa? Kwa hiyo watahesabu Bernard Morison Simba ametumikia michezo mingapi? Umeelewa? Kwa hiyo watahesabu,
Kwa ufupi tu kabla hujamalizia, ina maana unamaanisha sasa Yanga watakuwa mabingwa wa ligi kuu.
ndo maana yake.